Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ya, dua zinahitajika kutokana na madai kwamba nyota wa muziki wa nyimbo za Injili kutoka Afrika Mashariki, anamzungumzia Rose Muhando, amelazwa hospitalini huko nchini Kenya katika chumba cha uangalizi maalum, yani ICU. Gazeti la Risasi Mchanganyiko ndo limetoa taarifa hizi. Hii ni baada ya kudokezwa na chanzo makini kabisa kutoka nchini Kenya kuwa hali ya mwanamuziki huyo aliyewahi kutamba na nyimbo kibao tu kama ni Bebe, Nipe Uvumilivu na nyingine nyingi tu, kwa sasa yupo hospitali akisumbuliwa na maradhi ikiwemo mikono inayotajwa kuwa right now imeharibika sana. Akilieleza kuwa baada ya Rose Muhando kushindikana kupata nafuu kanisani alikokuwa anafanyiwa maombi, mwenyeji wake ambaye ni mwimbaji pia wa nyimbo za Injili kutoka huko nchini Kenya pamoja na wenzake walimpeleka hospitali ambayo haikutajwa ili kupata tiba zaidi. Nitanukuu, kwa sasa Rose Muhando yupo ICU huku nchini Kenya, ambako swala la afya yake aliko mikononi mwa baadhi ya waimbaji wa Injili wa huku ambao wamekuwa wakifanya siri ili watu wasijue kama Rose kalazwa. Ukweli haujulikani kalazwa hospitali gani, lakini kuna madai kuwa ameathiriwa sana na madawa ya kulevya, hivyo wanahofia wakitaja jina la hospitali kila mtu atajua chanzo cha kuumwa kwake. Naendelea kunukuu. Mimi nimeambiwa kuwa kinachomsumbua ni mikono ambayo hata kwenye video iliyokuwa inasambaa mitandaoni hivi karibuni ilionekana kama imeungua fulani hivi. Yapo madai kuwa mikono imeanza kabisa kuwa na hali mbaya na hawezi kufanya kitu chochote kile, akilidai chanzo hicho. Inaelezwa kwamba hapo hospitali ameambiwa atakaa kwa siku 30 kwa ajili ya matibabu na ushauri, hivyo hawezi kurudi nchini Tanzania hadi apate nafuu. Ili kujua ukweli wa habari hizo, gazeti la Risasi Mchanganyiko lilimtafuta kiongozi wa chama cha waimba Injili nchini Tanzania au Tanzania Music Foundation, yani TAMUFO, Stella Joel, ambaye alisema kuwa wamesikia taarifa za Rose Muhando kulazwa, lakini wao kama chama wanafuatilia zaidi. Nitanukuu, tumesikia Rose Muhando amelazwa Kenya, hivyo tunafuatilia na tukishapata ripoti kamili tutatoa taarifa. Aliyesema hayo Stella Joel. Tujikumbushe tu, hivi karibuni katika mitandao ya kijamii ilisambaa video ikimwonyesha Rose Muhando akiwa amedhoofu mwili huku mikono na uso vikiwa kama vimeungua moto, ambapo mchungaji alikuwa akimwombea na Rose Muhando kuonekana amepagawa na mapepo. Video hiyo ilizua gumzo hasa kutokana na wadadisi wa mambo kutilia shaka maneno ambayo alikuwa Rose Muhando akiyatamka wakati akiwa amepagawa na mapepo, ambayo yalitajwa kuwa kama yamepangwa hivi kwa lengo maalum ambalo lilidaiwa kuwa ni kiki.
Rose, nilikuambia ukuje. Kuja hapa. Kwa nini wanafuja fuja wewe mkono? How? Oh no. It can't be that. Touch. Touch. Come out. Come out. Every bondage. Wachilia maisha. Wachilia maisha. Kimbia na uende. Kimbia. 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 Toa mizigo yako. Toa mizigo yako. Toa mizigo yako. Holy Ghost. Rakakakaka. Somebody say fire. Somebody say fire. Somebody say fire. Mwambie aende hama. Hama uende. Hama. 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 Achilia yeye. Achilia. Achilia yeye. Achilia. Inua mikono yako, achilia moto. Achilia moto. Achilia huduma yake. Achilia huduma. Achilia huduma. Achilia nyimbo. Achilia nyimbo. Somebody say fire, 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 fire in the body. Fire all over. Rakakakakaka. Rabababa. Come out, devil. Come out, Satan. Kimbia uende. Kimbia uende. Muuaji. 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 Umeshika eh? Umeshika? Ulikamata ya wapi? Yeah? Ulifunga? Yeah? Umechoma eh? Umechoma? Ulichoma na nini? Yeah? Ulichoma na nini? Moto. Mlikuja wangapi? Wangapi? How many are you?
Ilitoka na meneja wake.
Eh? Eh?
Meneja wake ndo alileta.
Manager.
Alituma sisi.
Eh? Manager.
Alitutuma.
Eh?
Tukachukua gari yake.
Mlichukua?
Tukachukua gari zake zote.
Eh?
Tukachukua vitu vyake vyote.
Mmebeba?
Ndio.
Oh, mko wangapi?
Na sisi tumemtoa nyumbani miezi 3 sasa.
Mko wangapi? Mko wangapi? Mko wangapi?
Asirudi nyumbani.
Mko wangapi? How many are you? How many?
Tuko 10.
10.
Tumesema asiimbe tena.
Eh. Eh. Hata imba. Huyu Rose Muhando.
Tumevalisha kinyago, asiimbe tena.
Eh. Mmemaliza. Hata imba.
Asiimbe tena.
Hata imba.
Asiimbe.
Okay.
Akiimba anatuharibia.
Eh. Eh.
Sisi tunafanya biashara, yeye anaimbia Mungu.
Eh. Kimbia na wende. Kimbia. Kimbia. Piga nduru wende. Piga nduru. Piga nduru. Piga nduru wende. Piga nduru. Piga nduru wende. Piga nduru. Weka hapa. 1 2 3. Lakashaka toloko. Likama shakaraba. Kuna Mungu mwingine aliye kama my God Jesus.
Mungu wangu. Mungu, Baba yangu.
Oh, lamakashalabo.
Nakushukuru Mungu.
Legeshewa.
Nakushukuru Mungu.
Legeshewa. Legeshewa.
Nakushukuru Mungu. Mungu wangu.
Legeshewa.
Mungu wangu.
Legeshewa.
Nakushukuru. Nilichoka bisho.
Oh.
Mchungaji, nilichoka.
Oh.
Nilichoka.
My God.
Nilichoka baba.
Oh.
Miezi 3 siko nyumbani kwangu.
Okay.
Naenda nisipopajua.
Huh?
Wamenitengenezea kila kesi.
Oh.
Wamechukua magari yangu yote.
Eh.
Watoto wangu leo walikuwa wanasoma chuo kikuu. Wamejako nyumbani.
Oh.
Nimeshindwa hata school fees ya kupeleka watoto wangu chuo.
Oh. Jesus.
Wako nyumbani. Wamefaulu vizuri.
Oh.
Lakini hawezi kwenda chuo.
Pokea. Pokea anga.
Baba yangu.
Pokea. Rokoshokotoko.
Jamii yangu Waislamu. Sina hata mtu kwenda kumwambia chochote.
Oh. Yes.
Wakashirikiana na ndugu zangu.
Yes.
Meneja wangu akasema akienda huko akirudi, amesema namhesabia siku, lazima afe.
Eh. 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 Yes.
Meneja wangu akasema ninamuua, lazima Rose aondoke ili msichana mwingine apate nafasi achukue ile karama.
Korokoshokotoko. Take it. Take it. Take it.
Achukue.
Take it. Take it. Take it. Fire in the body. Fire in the body. Fire all over. Rakakakakaka. Rabababababa. I break every bondage. Go. Go. Majini, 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 majini. Kimbia mwende. Die. 1, 2, 3.
Sikujua kwa nini uliniita mchungaji. Nilikutafuta nije nikasikia haya, nikaogopa kuja nami sikujui, lakini meneja wangu akasema nisirudi nyumbani. Nikirudi nyumbani nafikia kifo. Amenitesa miaka 10.
Jesus.
Nimechoka jamani. Mungu nisaidie. Naamini leo Mungu ameniumba upya. Alisema nisiimbe, ampe mtu mwingine karama yangu.
Pokea. Hakuna kitu kama hiyo. Restoration. Restoration. Lala, lala, shh, lala. Usisahau huyu ni Rose Muhando. Aliyevuma, aliyevuma. Wamemchoma mikono, wamemharibu uso. Rose Muhando aliyevuma ameingia ofisi yangu, nikamwambia no, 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 twende kwa ibada. Nikampa 5,000, nikamwambia twende kwa ibada. Sikuamini ni Rose Muhando. Unaweza kusaidia watu, lakini siku utahitaji msaada, watu hawana haja na wewe. Mtu aliimba watu wakaokoka, nyimbo zake zikafuma. Nikamwambia wewe, madhabahu ile uko nao ni mbaya, twende kwa ibada na hautaimba, ugoje 25, lakini nita make sure umekombolewa.
Baba, nilifika mbali nikachoka. Alikuja na mchungaji mwingine wakachimba shimo nyumbani kwangu, wakasema wanajenga madhabahu. Mungu, Bwana Yesu nisaidie. Nakushukuru Mungu.
Simama tu, simama. You are free.
Sema asante Yesu. Sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, niokoe, nisamehe dhambi na makosa yangu, niregeshee huduma na maisha yangu yaende juu.
Bwana Yesu, mwana wa Mungu, niokoe, nisamehe dhambi na makosa yangu, nirejeshe huduma yangu na maisha yangu naende juu.
I speak here, nanena uponyaji na baraka kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Shh, lala. Sleep.
So hali ya Rose Muhando sio nzuri, ndugu mpenzi mtazamaji, kwa mujibu wa gazeti hilo la Risasi kutoka kwa chanzo makini kabisa kutoka huko nchini Kenya, kwamba right now yuko ICU, ameathiriwa vibaya. Una lipi la kusema juu ya haya? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDLA3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa, namaanisha Instagram, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu, nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya chamana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Tuendelee kumwombea ndugu yetu, msanii wetu mpendwa kabisa, Rose Muhando.
Middle simba, WeAreEverywhere. Middle simba, WeAreEverywhere.
Middle simba, WeAreEverywhere. Middle simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.